Mshukuru Mwenyezi Mungu kama unakula, unashiba, unapumua, unaishi kwa amani, unaishi kwa raha, unalala na kuamka bila kuwa na wasiwasi moyoni mwako. Kuna baadhi ya nchi ambazo watu wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi kwa uonevu, wanaishi kwa vita, wanaishi kwa matatizo ya kila aina. Dunia ina machafuko mengi ambayo yanajitokeza katika nchi mbalimbali. Na ukiambiwa uzitaje nchi ambazo machafuko hayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, hutoacha kuzitaja nchi za Afrika, kwa sababu Afrika limekuwa bara lenye kila aina machafuko. Na vile vile ukiambiwa utaje baadhi ya nchi Afrika ambazo zimekumbwa na matatizo haya ya vita, hutoacha kuitaja nchi ya Congo DRC. Congo imekuwa ni nchi ambayo imejawa na machafuko ya kila aina. Majuzi tu nimetoka kupea ripoti ya vijana 170 ambao wamehukumiwa kunyongwa juu ya matatizo haya haya kwa vibaka ambao wanasumbua watu mitaani. Lakini je, unafahamu jeshi la Congo linapambana kiasi gani ili kuhakikisha wanarejesha amani nyumbani kwao? Na kwa nini hizi vita zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwa nchini Congo? Nimekuletea video fupi ya afande wa kijeshi huko nchini Kongo akijaribu kuzungumzia ni jinsi gani wanavyopitia magumu katika nchi yao na nini haswa chanzo kinachowafanya wao kupigana kila leo. Msikilize huyu hapa.
Hauogope kufa?
Kufa ni kawaida. Basi kuko kifo kuzidia kunyang'anywa nchi yako. Mwenye anakunyang'anya nchi sana kuua nchi njo mutu. Ukaishi na hauna nchi utaishi wapi?
Afande, ndevu umeziacha kwa sababu kwa nini?
Magumu mengi sana. Tunaishi basi ndatosha ndevu namna gani? Mbo ndevu siwezi kutoa kwa sababu nina hasira kubwa sana. Nikatoa ndevu nitakuwa nimekuwa muraha, ijapokuwa maisha yangu ni maisha ya magumu siku zote mavita. Tumezala watoto muvita, watoto banagomala kuvita, bamoya bamekosa masomo, maisha yetu tunaishi kukimbia kimbia kila sana dakika. Mie sitaki kujifurahisha kwa sababu mwenye anapenda kutosha ndevu ni mwenye anajifurahisha.
Maoni yako ni yapi baada ya kumsikiliza mwanajeshi huyu? Naomba niwekee comment yako hapo chini, na kubwa zaidi hakikisha unatufollow na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.